Lakini kukiwa na jumuiya ya pamoja ya walima mpunga katika mabonde, kutakuwa na faida ya kubadilishana taaluma, kutakuwa na faida ya kubadilishana mbegu, kutakuwa na faida ya kuongeza thamani mazao ambayo wanayazalisha. Sasa ikiwa TASAF, ikiwa ofisi ya makamu wa pili, ikiwa katika ngazi ya kitaifa, linaweza kuanzishwa hilo. Lakini hilo kwa ndani ya CCM sasa hivi tutalianzisha, kwa sababu nimeshakuwa na mabonde matatu sasa hivi. Kwa hivyo hakuna sababu ya viongozi, na ukote viongozi wa humu ni wakuta ni wa viongozi wa CCM. Tutawaita viongozi wa mabonde, watakuja zao ofisi kuu, tutatengeneza jumuiya ya viongozi wa mabonde iliyosimamiwa na Chama cha Mapinduzi. Halafu baadaye itakuja katika ngazi nyingine ya kitaifa. Tunaweza tukashirikiana nao. Tumefahamiana eh? Haya. Kaka, madam mmesema trekta. Trekta uwezo wangu ni mdogo. Lakini pawatila, mwambieni mbunge au mwakilishi, Chama cha Mapinduzi kiko tayari kuchangia nusu ya gharama ya pawatila zuri Kubota. Kwa hivyo mimi najua wao pesa wanazo. Pamoja na kwamba kumeshaibuliwa miradi mingine, kusiwe na miradi ya kununua mipira na jezi. Sawa, na hawa huku nao wanataka. Kwa hivyo sisi tutatoa nusu ya gharama ya pawatila, na kwenye ununuzi tutashiriki. Sawa, tutaanza na moja, mabonde mengi tu, lakini bahati nzuri kule wenzenu wao hawakutaka pawatila, wao wametaka mashine ya kukoboa. Na tumesema vile vile nusu ya pesa za mashine ya kukoboa Chama cha Mapinduzi itatoa, kwa sababu tutakuwa tunatekeleza sera ya Chama cha Mapinduzi ambayo TASAF ndio chimbuko lake, ndio mizizi yake. Kwa hivyo kaka, hilo tunalianza la mwanzo, pawatila, tusianze na trekta.